Lakini tuna base kuangalia takriban kama vitu kama vitatu hivi. Tunayaangalia masoko yenyewe. Naposema masoko yenyewe, maana yake yale maeneo yaliyohusika kuuza na kununua, au yale maeneo ambayo yanauza na kununua. Lakini kama tunazungumza masoko au eneo ambalo linahusika kuuza na kununua, maana yake lazima tujue pia, na Mungu atatupa neema, namuomba Mungu niwe na utulivu mzuri, atatupa neema ya kuangalia pia, yamkini kama sio wakati huu, labda wakati mwingine, wauzaji na wanunuzi mbalimbali walioko ulimwengu wa roho. Yamkini Bwana atatupa kuangalia wauzaji na wanunuzi mbalimbali walioko ulimwengu wa roho, kama walivyo wauzaji na wanunuzi katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, katika masoko ya kawaida, basi pia wapo wauzaji na wanunuzi katika masoko yaliyoko wapi? Ulimwengu wa roho wapo. Lakini zaidi sana naweza nikammention tu wachache. Sema amina. Naweza nikammention wachache. Unapowatazama ni mmoja ya watu ambao wanahusika katika kununua na kuuza. Unapowatazama watu kama waganga, ni mmoja ya watu ambao wanahusika katika kununua na kuuza. Waganga wa kienyeji, sio waganga madaktari wanaotibu mahospitalini. Waganga wa kienyeji kwa kipande kikubwa ni mawakala wa ufalme wa giza ambao huwa wanawekwa au wanakuwa katika masoko wakiwa wanafanya hiyo kazi ya kununua na kuuza. Tunapoenda kwa waganga au watu wanaoenda kwa waganga, huwa wanaenda kupoteza na kupata, ili waje wapoteze hata walichopata. Narudia tena, watu wanapoenda kwa waganga wanakwenda ili wapate na kupoteza walivyovipokea. Haleluya. Sentensi hiyo ni rahisishe katika lugha nyepesi upate kuielewa, kwamba unapokwenda kwa mganga lazima ujue kuwa unaenda kupoteza. Hata kama unaona wewe unaenda kupata, lakini lazima ujue kwamba unaenda kupoteza. Sasa wewe unaoneje mtu yeye anauza karanga? Muuzaji wa karanga lazima pia awe ni mtu anayejumua karanga. Kwa lazima nalienda, unajua namshukuru Mungu. Mungu naye akupe hii hekima. Huwa ninapoenda kwenye maeneo mbalimbali, huwa napenda mimi nimuulize Roho, katika hapa unanifundisha kitu gani? Mwezi wa kwanza nadhani tarehe 10 na ngapi ile nilipoenda Mbeya, nikaenda na mama yangu somewhere, akaa ameenda kwenye kukoboa karanga. Lakini kumbe yule anayekoboa karanga ye mwenyewe pia ni mnunuzi, lakini pia ni muuzaji. Maana tulipoenda kukoboa karanga, akaa anataka pia karanga zetu tulizozikoboa atumuuzie. Lakini wakati huo huo ye mwenyewe mama akataka aina fulani ya karanga, kwa hiyo ikabidi na tununue kwake. Kwa ni mtu ambaye ananunua, lakini ni mtu ambaye anauza. Ndivyo walivyo waganga, wananunua na kuuza. Hauwezi ukawa unatoa kama haupati. Lugha hiyo itaeleweka. Hauwezi ukawa mtu ambaye unatoa kama upokei. Wengi sio wanaamini kwa waganga kuna utajiri. Wengi sio wanaamini kwa waganga utapata nguvu za kiume, wale vijana wa kiume. Wengi sio wanaamini kwa waganga utapata watoto, si ndio hivyo? Wanaamini kwa sababu yamkini kuna wachache waliowahi kwenda wakataka na wakapokea. Usisahau ili andiko unalifahamu, Zaburi ile 92 mstari wa 7. Kwa wewe labda ambaye unanisikiliza ambaye ni mgeni, unaweza ukaliandika Zaburi 92 na ule mstari wa 7. Zaburi 92 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: wasio haki wakichipuka kama majani, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Wasio haki maana yake walio kinyume na mapenzi ya Mungu, maana yake walio nje ya walio nje ya Mungu, wao wana uwezo wa kuchipuka.
Wao wana uwezo wa kustawi, lakini kustawi kwao ni ili waje wapate kuangamizwa milele. Usisahau pale nilipozungumza kwamba kwa waganga ni sehemu ambayo huwa tunaenda, lazima ujue vitu hivi kwamba ni sehemu tunayoenda kupokea na kutoa. Kwa kama tutapokea ni ili baadaye tuje tutoe. Sema amina. Sema amina. Anasema wasio haki wakichipuka na kustawi kama majani ni kwa kusudi waangamizwe milele. Kwa hiyo mtu anayeenda kwa mganga lazima alijue hilo. Lazima alijue hilo kwamba anakwenda kupata, lakini pia anakwenda kupoteza. Kwa wao wanafanya kazi ya ku accumulate, wanafanya kazi ya kukusanya, lakini pia kutoa. Kama huyu ambaye nalikwambia aliyekuwa mchuruzi, aliyekuwa anafanya biashara ya kununua karanga, lakini wakati huo pia na sisi tukauza hapo. Yaani ananunua na kuuza. Ndivyo walivyo waganga. Na nataka nitumie taswira hiyo, neno hilo, kwamba waganga wa kienyeji wanafanya biashara ya kununua na kuuza. Tunazungumza kwa habari ya masoko yaliyoko ulimwengu wa roho. Tunazungumza kwa habari katika hayo masoko kwamba wapo wauzaji na wapo wanunuzi. Tunaangalia baadhi ya wanunuzi walioko ulimwengu wa roho. Tunaangalia baadhi ya wauzaji walioko ulimwengu wa roho. Waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji, ujue unaenda kujiuza, ujue unaenda kununua vitu. Waganga wa kienyeji wabaya kama nini? Waganga. Moja ya wanunuzi na wauzaji waliopo ulimwengu wa roho, waganga wa kienyeji. Kwa unaweza ukaenda leo kwa mganga upate mtoto, na wengine nao wanashuhuda, maana huwa wanapeleka zawadi na kwa waganga. Nimesema usihangaike na swala kwamba na usiwe mwenye haki kupitiliza kwamba waganga watoto wanatoa. Waganga wanatoaga watoto, waganga wanatoa utajiri. Wewe usiwe mshamba, mtu ambaye unanisikiliza wa mahali hapa na wewe ambaye unanifuatilia mafundisho yangu. Hiyo mistari nimekuwa nikirudia mara kwa mara. Hiyo Zaburi ya 92 mstari wa 7. Wasio haki wana uwezo wa kuchipuka, wana uwezo wa kustawi, lakini ni kwa kusudi wafanye nini? Kwa usitishike na mtu anaenda kwa mganga ni ili aje angamizwe. Usitishike na mafanikio ya mtoto wa dawa, 92 mstari wa 7. Usitishike, kwani si ndio linavyosema? Au nimekosea? Usitishike na mtu anaenda kwa mganga ni ili mali zake zije pia ziangamizwe, au yeye mwenyewe aje angamizwe milele. Kuna wengine wanapewa kuangamizwa kuanzia hapa duniani mpaka mbinguni, na wengine hata kama huoni wanaangamizwa, cha moto wanaisoma namba. Na wengine kwenye hii dunia, sikiliza, ukiokoka usijitenge sana na kufaidi vitu vya duniani. Sema amina. Sasa acha mafundisho yale potofu nayo. Mambo ya duniani si vitu gani? Sikiliza. Petro alimuuliza Yesu akasema hivi, wewe Yesu tukikufuata, viko vingine na mimi navikataza. Kianza kubandika bandika makucha hayo, achana nayo. Sema amina. Tukikufuata tutapata nini? Alimjibu akasema mara 100 hapa hapa. Acha kusema tutafaidi kwa baba, tutafaidi. No, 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 no. No, hapa. Yesu alisema hapa. So tuna enjoy from here. Sema amina. Tuna enjoy utajiri wa Mungu from here. Siku nyingine Bwana akikubarikia, sio dhambi kwenda TANAPA ukashangae wanyama, mtu anasema anasa. Umaskini wako ndio unasema anasa. Maana siku hizi kile ambacho Mungu anataka ukifaidi kwenye hii dunia, watu wanageuza anasa. Alisema mara 100 hapa duniani, hapa. Imetoka fashion ya kiatu kizuri kizuri. Nani aliyekuambia Mungu ndiye anataka kuvaa viatu vibovu? Nunua kizuri. Imetoka ni gauni zuri, nunua gauni zuri. Sema amina. Sema amina. Na penye mawigi mchungaji unasema japo sipasemei. Sema amina. Sema amina. Nunua vitu vizuri vizuri unavyoweza kuvivaa.
ambavyo vinaweza visikuletee changamoto ya moja kwa moja. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo utanielewa kwenye hilo eneo kwamba hawa watu unaozungumza waganga ni watu ambao wanauza na kununua. Kwa mtu anapokwenda kwa mganga, ujue kuna kitu pia ameenda kuuza. Hata kama wewe unaona ameenda kupata, ujue kuna kitu ameenda kuuza. Nimekuambia usisahau hapa, huyu ni mfanyabiashara. Nalienda na mama yangu akawa anataka tumuuzie karanga, lakini wakati huo mama yangu naye akawa anahitaji karanga ambazo alikuwa nazo. Kwa tukamuuzia kipande fulani cha karanga, naye akatuuzia karanga zingine. Kwa ni muuzaji ambaye pia ananunua. Ndio walivyo waganga, kwamba waganga ni wauzaji na wanunuzi. Kile ambacho wewe watenda kukupa. Kwa mfano, mtu mwingine anakuja anasema, nataka mimi mganga, wameniambia hospitalini sina kizazi. Mimi hospitalini sina bwana, sina nini? Sina kizazi. Kwa akienda kwa mganga, mganga anampa kizazi. Sasa utajiuliza hicho kizazi ambacho mganga amempa amekitoa wapi? Kuna maneno ambayo na maandiko ambayo tulianza kutengeneza msingi. Usiyasahau, usisahau tulikotoka. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema pasipo yeye Mungu, pasipo yeye Mungu. Unajua ni vizuri wewe unatembea na msingi wa maandiko. Pasipo yeye Mungu hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo unapoenda kwa mganga ili akakufanyie, ndo wale ambao Mungu anachukia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza nadhani mstari kama wa 3 kama si wa 4. Anasema Mungu anakasirika, anasema kwa nini kwenda kuuliza habari za huyu mtu kwa Mungu wa Ekron? Mungu anachukia miganga. Miganga Mungu anaichukia. Miganga Mungu anaichukia miganga ya kienyeji. Kwa hata na wewe ukiona miganga imejenga majumba wapi, imeweka vibao kwenye ile eneo, lazima ukasirike. Miganga. Kwa nini lazima ukasirike? Ni watu wanaonunua, ni watu wanaouza, ni watu wanaonunua yamkini baadhi ya vitu kutoka kwa ndugu zako wewe mwenyewe. Waganga wananunua vitu ambavyo yamkini vimetoka kwa ndugu zako wewe mwenyewe. Sema amen. Wananunua viungo. Sema amen. Wanaweza wakanunua viungo vya uzazi, wanaweza wakanunua watoto. Ni vitu ambavyo wananunua waganga. Wananunua watoto, wananunua viungo vya uzazi, vya uzazi vyote, vya mwanaume, vya wanawake. That's why, pole na maneno mazito mazito leo. Sema amina, tuko darasani. Unaweza ukashangaa ni mwanaume hana nguvu za kiume. Unajiuliza hana nguvu za kiume zimeenda wapi? Achana na hizo zingine wamejichua, sio achana nazo. Hapana, sio wote hawana nguvu za kiume kwa sababu wanajichua, hapana. Wengine ni hivyo hivyo, unakuta wameuzwa ulimwengu wa roho. Yaani viungo vile vinazalisha sehemu nyingine. Nimekuambia hivi, masomo yangu yapo kimtiririko. Nilisema hivi, kuna mahala pengine mtu mwingine ana nafsi, hana mwili. Lakini unapozungumza mwili ukinunuliwa, maana yake unaweza ukanunuliwa alafu ukagawanya gawanya vile viungo. Sema amina. Mwili unaundwa na viungo mbalimbali. Sema amina. Unaundwa na viungo hivyo vya siri unavyojua na viungo vingine vyote. Sema amen. Sasa unaweza ukauzwa ule mwili ukakatwa katwa, ukauzwa reja reja. Nenda pale masoko ya hapa Dar es Salaam, hata ya hapo Mwanza na hapo Arusha, sehemu zozote utaona kuna masoko ambayo unakuta yanauza vifaa mbalimbali vya magari. Huyu anauza boneti, huyu anauza chambere, huyu anauza nini. Wameligawanyisha lile gari. Na sasa hivi wanaona ndio mtindo mzuri wa kuiba magari na kuiba baadhi ya vitu vingine ili usiwakute navyo. Wanavigawagawa. Siku hizi ukiiba simu smartphone, ukiiba simu iPhone, watakukamata nayo. Ambacho wajanja wanakifanya, wanapangarua ile simu, wanauza kifaa kimoja kimoja. Na ndio maana muda mwingine hata tukiwa tunafunguana hapa, sema amina, unakuta tunafunguana, huyu kumbe alichukua sikio, huyu alichukua hiki. Ndivyo ilivyo hata kwenye mambo ya kiroho. Ya unakuta miili yetu iliuzwa, wakapewa watu mbalimbali. Mwingine akapewa miguu yako, mwingine akapewa mikono yako. Ninyi wote mmekuwa mashahidi katika masomo haya, labda wale ambao wanatufuatilia na kutusikiliza kwa mara ya kwanza. Lakini ninyi wote mmekuwa mashahidi hapa. Unaona tunaposhiriki meza ya Bwana, okay, unaona kinachotokea. Kwa nini watu wanakataa kunawa mikono? Kwa nini watu wanakataa muda mwingine kunawa miguu? Kuna shida, wengine miguu hawana. Alafu unataka uwashirikishe meza ya Bwana. That's why mara nyingi mambo ya kiroho tunayafanya lakini hatupati matokeo ya kiroho. Mikono unayo ya kushikia hiyo meza ya Bwana, nayo huna. Unataka ushiriki meza ya Bwana upate matokeo yake. Huwezi. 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 Bahati nzuri ninyi wote mmekuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposhiriki meza ya Bwana, kama kuna wakati mwingine kuna namna Mungu anatufungua.
That's why nilisema hivi, kuna maeneo tunaweza tukafungwa au tukaibiwa tusijue, na ndio maana mahali hapa usiwe mshamba. Ole pole wewe sana ambaye kila wakati wewe ni kukodoaga tu macho unashangaa wenzako wanapofunguliwa. Pole sana. Maana kuna mtu mwingine anajua naye ndo mtakatifu, ila huyu yani yeye kila siku ana heri ambaye kila siku Mungu anamuona na anamfungua. Pole sana wewe ambaye kila siku Mungu akuchungulii na unalizika, mimi kwa kweli ndio niko vizuri. Nani aliyekuambia uko vizuri? Hapa ni hospitali, kanisa kama shule, kanisa kama jeshi, kanisa kama hospitali. Sema amina. Kwa tunapokuja hapa usikodoe macho kumwangalia mtu mwingine. Wewe uko kwenye hospitali, kila mtu ana kake ambako Mungu anakuscan na anajua hapo unatakiwa delivered. Hata na mimi simpendelei mtu yoyote nikitaka nikuombee. Hapana. Unamsikia Roho Mtakatifu anakuambia muombee. Japo pia na wewe jiombee, maana muda mwingine na mimi naweza nikarogwa, nikazuiliwa kukuombea. Siku fulani mtu mmoja Mungu akaniambia umerogwa usimuombee. Kwa huo unajiombea na wewe unaniombea na mimi. Naongea katika hali ya unyenyekevu. Mara nyingi wachungaji ukiwaambia wewe umerogwa, wanasema mimi sijai kurogwa. Kama kamuulize Paulo, anasema nalizuiliwa kuja kwenu mara ya kwanza. Anasema nalizuiliwa na shetani. Watumishi wengi wa Mungu sasa wao wanaonaga wao hawawezi kuzuiliwa. Paulo mtume ambaye alifunga zaidi yako wewe, aliyeomba zaidi yako, anasema nalizuiliwa na shetani mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa kamaiko kanaweza kakazuiliwa kasikuombe. Kaombee na wewe. Sema amina. Kaombee. Kaa nyumbani kaombee ka Pastor Michael, ka Apostle, kaombee, muombee vizuri. Kwamba Mungu nataka uachilie neno langu ndani yake. Aseme na mimi, aniderive, aniombee. Nisilogwe kumbe nazuiliwa, sikuombei kumbe nazuiliwa. Kumbe unataka mtu wa watu natamani nikuombee, lakini nazuiliwa ulimwengu wa roho nisikuombee. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema waganga wa kienyeji. Sema waganga wa kienyeji. Unapoona matatizo kwenye ndoa, unapoona matatizo maeneo mengi, wako watu wanaonunua hivyo vitu, wamekaa navyo na kufundisha. Nataka macho yako yafunuliwe ili unaposhughulikia vitu, shughulikia vitu vizuri. Shughulikia vitu vizuri. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda ulimwengu wa roho tukazama ndani kila mganga aliyekamata kitu chako. Sasa sikiliza, mambo ya kiroho yako hivi, nimekuambia hata kwenye familia, hata kama wewe huendi kwa mganga, lakini ndani ya familia mmoja wenu akawa anaenda kwa waganga, ni very risky. Narudia tena, hata kama wewe huendi kwa mganga, lakini ndani ya familia yenu mmoja katika familia yenu akawa anaenda kwa mganga, very risky. Iko hivi, Mungu alikuwa ananitazamisha katika taswira iliyopo sasa hivi ukienda NIDA. Hata leo nimejifunza. Naomba na wewe unajifunza. Mimi nalijifunza mama yangu alipokuwa anaenda kuuza karanga, Roho Mtakatifu akawa ananifundisha. Leo nimejifunza nalipokuwa nimeenda benki. Mtu mmoja akawa amesahau jina lake, sijui vitu gani, kwa mambo ya vyeti na vitu gani. Yule benka akamuuliza akasema, jina la mama yako la mwisho ni nani? Akataja. Alipotaja data zake zote zikaja pwa. Baadaye ikabidi maana alimuuliza umezaliwa kata gani? Wilaya Moshi vijijini. Sawa, Moshi vijijini. Kata gani? Ameshasahau kata, kila kitu amesahau. Lakini walipobofya tu lile jina la baba, la mama yake sijui, kila kitu kikaja pale, alikozaliwa, kata aliyozaliwa, si vitu gani. Sasa iko hivi, listen. Naso beso ramakata ya boshina mani. Okay, nikufundishe kidogo. Twende Ayubu sura ya 3. Nataka nikuelewe kwenye ile eneo tunapowazungumza waganga. Ayubu sura ile ya 3. Ayubu sura ile ya 3. Ayubu sura ile ya 3. Mstari anza wa kwanza. Ayubu sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Ndio.
Baada ya hayo,
Baada ya hayo Ayubu
akafunua kinywa chake
akafunua Ayubu kinywa chake
na kuilaani siku yake.
akaanza kuilaani siku yake. Sasa sikiliza. Ayubu akiwa na Mungu ndio akalaani siku au ilikuwaje? Hivi mtu mwenye Mungu unaweza kuanza kulaani siku yako? Alafu neno laana tena wewe mtu wa Mungu tena jirani. Maana yake uelewe hapa Ayubu alitapeliwa, alikata tamaa, akaanza kufanya nini? Akaanza kujilaani. Lakini kwa nini alianza kujilaani? Maana yake alivamiwa ufahamu wake. Adui akawa amevamia ufahamu wake, akaanza kujitamkia maneno mabaya. Kwa lugha nyingine, adui akaingia ndani ya nafsi yake Nafsi yake kaanza kujifunga yenyewe. Angalia alivyokuwa anajifunga.
Ayubu akajibu, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa
Ayubu akajibu akasema, na ipotelee mbali ile siku. Ningekuwa na ubao ningeandika uone umuhimu wa siku uliozaliwa. Siku uliozaliwa. Utanielewa nilivyohusianisha na NIDA. Utaelewa nilivyohusianisha na nini? Na NIDA. Na ipotelee mbali siku uliozaliwa. Twende.
na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Na ile siku mimba imeingia. We mpole mzazi, ukija kupokea mimba usizungumze maneno mabaya juu ya mtoto. Sema amina. Usizungumze maneno mabaya. Kuna siri katika siku ya mtoto aliyozaliwa, kuna siri katika siku ya mtoto mimba ilipotungwa. Ndio maana hapa Ayubu anatapeliwa ufahamu wake. Shetani anaanza kumrejea kwenye maeneo nyeti ambayo mtu ukimfunga anafungwa vizuri. Siku mimba inatungwa, siku mtoto anazaliwa, anarudia huko nyuma. Huyu ni Ayubu, ameshakuwa mtu mzima. Sasa anaenda ulimwengu wa roho katika siku mimba ilipotungwa, siku alipozaliwa. Twende, anasemeje?
Siku hiyo na iwe giza.
Hata kama huyo baba amekupiga, amefanyeje, acha kumuita jina lake matatizo, mtoto aliyezaliwa. Twende, ujue umetapeliwa.
Siku hiyo na iwe giza. Siku hiyo na iwe giza.
Siku hiyo na iwe giza.
Mungu asiangalie toka juu,
Mungu angalia na jirani, eti siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie. Kwa hata uombe baba, wameshasema Mungu asiangalie, Mungu asikusikilize,
wala mwanga usiangazie.
wala mwanga usiangazie.
Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake.
Ishikwe na giza, giza tupu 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 tupu,
Wingu na likae juu yake.
wingu na likae juu yake.
Chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitiishe.
Sitafafanua sana hapa, lakini zaidi nilikuwa nataka katika vipengele, kile kipengele cha kwanza, mstari wa kwanza anasemaje? Na ipotelee mbali siku iliyozaliwa na siku mimba ilipotungwa. Sema amina. Nilikuwa nataka kwenye hiyo point iko hivi, kama ilivyo kwenye NIDA nilivyotoa mfano wa huyo benka, huyu ndugu alipokuwa amepoteza kila kitu, wakamuuliza taja jina la mama yako, data zote zikaja. Mtu anapoenda yeye kwa mganga wa kienyeji kujisalimisha pale, kwa lugha nyingine ni kama vile anaenda kujiandikisha. Anapoenda kujiandikisha, kwa lugha nyingine anauza ukoo kwa mganga. Kwa hiyo ninyi kwenye ukoo wenu wote, sasa hapo haijalishi hata kama wewe unazingirwa na damu ya Yesu, wakitaka wakukute watakukuta. Swala la kukutwa ni jambo jingine na swala la kuwezwa ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nazungumza kukutwa au kuonwa, watakuona, lakini swala la wewe kukuweza ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini watakuona? Watakuona kwa sababu mkeka wako wewe tayari mtu kwenye familia ameshaenda kuuza kwa mganga. Point nataka uelewe hapo. Mkeka wako wewe tayari umeshaenda kuuzwa kwa mganga. Kwa hiyo mkeka wako wewe upo. Tukisesi jina moja na majina ya ukoo wake huyo mwanafamilia yanakuja. Kwani hao sio ndugu zako? Kwani umewakana hao? Wanaenda kwa mganga umewakana? Haujawakana, ni ndugu zako. Kama ni ndugu zako, tukisearch tu hivi mkeka wote unakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ye nafsi yake sio iko pale kwa mganga. Nafsi ndio ina kila kitu, ina vinasaba vya kila kitu. Kwa hiyo wakikliki tu wanawaona ndugu zake wote. Sema amina. Sema amina. Na ndio maana kama wewe umeokoka peke yako kwenye familia au kwenye ukoo, usijivunie sana. Kama unataka upunguze vita, waombee nao watu wengine, nao waokoke, nao wamjue Mungu. Usifurahi tu wewe mwenyewe kuokoka. Usifikiri ni sifa wewe mwenyewe kuokoka. Waombee hata hao wengine nao wamjue Mungu. Na zaidi sana wamjue Mungu katika level za hali ya juu. Zitakusaidia sana. Sema amen. Sema amina. Nazungumza hatari ambayo inaweza ikajitokeza kwa hata mtu anayeenda kwa mganga. Kwa sababu mtu anapoenda kwa mganga, ujue anaenda kuuza na kununua. Hiyo ndio point nataka usiache. Mtu anayeenda kwa mganga, ujue anaenda kuuza na kununua. Kwa huyu anayeenda anasema mganga amenipa mtoto, amempa mtoto kwa sababu huyo mtoto alishanunuliwa kwa mtu mwingine. Huyu anaenda kwa mganga akapokea mtoto ni kwa sababu huyo mganga alishanunua mtoto. Yaani alikuwa na mtoto ndiye akatoa mtoto. Petro alisemeje? Akasema kile nilicho nacho ndicho nitakacho. Huwezi kutoa ambacho wewe hauna. Kwa hiyo unatoa wewe ulicho nacho. Kwa kile ambacho mganga anatoa ujue anacho. Sasa mganga mwanaume mtoto amemtoa.
Unajua alimtoa huyo mtoto kwa mwanamke. Kwa akawa naye, alipokuja akapewa mwingine mtoto. Sema amina. Sema amina. Huyu mwingine ana changamoto ya nguvu za kiume, ni mwanaume. Sema amina. Ameenda kwa mganga, amesema sasa hivi nina nguvu za kiume. Mganga nguvu za kiume alizompatia amezitoa wapi? Maana kuna mtu mwingine alinunuliwa nguvu za kiume akapewa mtu mwingine. Kwa mganga ni mchuruzi fulani ambaye ananunua na kuuza. Ananunua na kuuza. Kwa hao ni miongoni mwa wakala kwenye ile eneo la wauzaji na wanunuzi. Wao wana play kwenye pati zote. Kwenye pati za eneo la kuuza na kununua, waganga wa kienyeji. Lakini watu wengine ni wale ambao nimekuwa nikiongea mara kwa mara, wale ambao muda mwingine wale unasema unajua mchungaji, tumeitwa dini safi ni ile ya kujali omba omba. Nao ni miongoni mwa mawakala wa falme za giza ambao nao wanahusika kwenye kununua bidhaa zilizoko ulimwengu wa roho na kuzipeleka kwenye masoko. Wanahusika kwenye kununua bidhaa na kuzipeleka kwenye masoko. Wewe ambaye ni mgeni, nimewahi kutoa mfano huu tena kwa mke wangu mwenyewe. Alienda sehemu akawakuta hao ambao wanaomba pesa. Sikufundishi usiwe unawanyima pesa, lakini nakufundisha uwe mwangalifu, usiwe na huruma kupitiliza. Mungu hajakusukuma kumpa yule ombaomba pesa, usitoe. Wewe una huruma kupitiliza Yesu, toa. Yesu aliwaacha wakoma kede kede. Petro nao waliwaponya nao hawakuwamaliza, wakaja mitume wengine nao wakawaponya nao hawakuwamaliza. Kwani kama Yesu alikuwa na huruma, mbona hakuponya wote? Kwa na wewe hivi hivi fanya vitu ambavyo ndani unasukumwa kufanya. Ambacho hujasukumwa sio dhambi. Usitoe, usifanye. Wengine kwa kufanya hivyo ndio hivyo sasa wameuza vitu vyao, wamevitoa vitu vyao na vitu vyao vimepelekwa kwa waganga. Nimekuambia hivi, hawa hususan hawa eneo la ombaomba, wao ni mawakala ambao wanakusanya vitu wanavipeleka kwa hawa wakubwa, wanavipeleka kwa waganga. Yaani wengine ni maajenti wa waganga. Narudia tena, baadhi ya wengine ombaomba, sio wote, baadhi ya wengine ombaomba ni mawakala wa waganga. Kuna vitu wanavinunua, kuna vitu wanavichukua kwa watu na wanavipeleka kwa waganga. Sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Andiko hili unalifahamu, naweza nikarudia tena. Biblia inasema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake. Hazina ya mtu ulipo ndipo na moyo wake. Nataka niichukue nafsi yako. Nadhani tumewahi kwenda hapa. Anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Sasa nimekufundisha nikasema hivi, moyo sawa sawa na nafsi. Huku anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Huku anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo utaelewa moyo sawa sawa na nafsi. Umenielewa? Umenielewa? Hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Hazina maana yake Kiswahili tu chepesi, sema pesa. Yaani nikitoa pesa maana yake nimetoa moyo wangu, na kama nimetoa pesa maana yake nimetoa nafsi yangu. Usisahau kule tulikotoka. Ndani ya nafsi ndiko kwenye hisia, kwenye akili, kwenye utasi, lakini kiujumla ndani ya nafsi ndiko kwenye utajiri. Sasa ninawinda utajiri wako. Mganga amekaukiwa utajiri, amekaukiwa shehena, amekaukiwa shehena za utajiri, anazitoa wapi? Nanielewa? Mganga amekaukiwa shehena za utajiri. Kwa waganga, kumbuka, usisahau. Kwa waganga kuna watu wengine wanaenda kuchukua pesa na huo wanazipata bwana. Wanaenda kuchukua utajiri na huo wanapata bwana. Usikatae tu, sema amen. Wasio haki wakistawi wakichipuka majani ni kwa kusudi waangamizwe milele. Wao wanastawi, wao wanachipuka, ila ni kwa kusudi waangamizwe milele. Kwa hiyo mganga anaweza akakaa akaona kwenye shehena yake kuna vitu vimepungua, kwenye shehena yake watoto wamepungua, kwenye shehena yake anaona shehena za utajiri zimepungua. Kwa hiyo inabidi awatume watu waende wakakusanye mzigo. Miongoni mwa wanaokusanya mizigo ya kuileta kwenye shehena za waganga ni hao watu niliowataja. Mama mchungaji akatoa pesa akampa. Alipompa akashangaa yule Yule ombaomba amemtokea usiku. Wakaanza kushindana ulimwengu wa roho. Ikabidi ajiulize, ikoje? Oh, mimi nadhani ni mpole mtu wa Mungu, ananitokeje tena usiku? Wewe umeenda kumpa na umemwona kabisa hata kutembea amekaa, yani unaona hata kutembea. Sasa kamuone ulimwengu wa roho jinsi alivyo. Sio yule mpole, ngoma imesimama. Sio yule ambaye unamuonea huruma, yamkini anatembea anafanyeje? Ngoma imesimama, ina uwezo wa kukukung'uta vizuri, na unaamka mgongo unakuma, umepigwa na yule ambaye alikuwa anakuamua, unaona hajielewi, sijui ulimi umepita. Ngoma ikija usiku ni ngoma nyingine hiyo. Ikabidi arudi tena kesho yake, akamwambia hivi, na wewe uje utest. Akamwambia hivi, sasa mtumishi, ikiwezekana tuende kanisani kule wanaweza kukuchangia zaidi. Alitukana matusi yule ndugu. Ndio utaelewa. Sasa wewe umetoa pesa, si umejua unafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haifanyi kazi kwa mtu ambaye hata Mungu huyo naye anamchukia. Alitukana matusi. Umekosa kazi. Si na nini na nini? Kwani mimi makanisa siyajui? Alafu nawe unatoka wewe tukiti, Mungu nikumbuke, kumbuka sadaka zangu, kumbuka sadaka za wale niliyoweka. Karagabao, sio kila sadaka ambazo tunatoa ni sadaka, zingine ulitoa pesa. That's why huwa nakwambia lazima uwe makini sana kwenye madhabahu ambazo tunatoa sadaka zetu. Maandiko yanazungumza vizuri katika kile kitabu kile cha Kutoka, sema amina. Anasema ujihadhari, usitoe sadaka zako kila mahali. Usitoe sadaka zako kila mahali. Yes, usitoe sadaka zako kila mahali upaonapo. Mungu ni fundi. So wewe sio ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sio Kutoka. Sema amina. Sio wewe unakuwa na huruma kumpita Yesu. Unajua mtumishi wa Bwana, jua kutoa ni kuzuri sana. Nani aliyesema kutoa sio kuzuri? Kumbukumbu la Torati sura ya 10 na ngapi? 12 mstari wa 13 anasema ujihadhari, usitoe sadaka zako kila mahali ufanye nini? Paonapo. Usitoe sadaka zako. Huyo ni Mungu, alikuwa anajua wanadamu kwa kweli wana moyo wa utoaji. Najua hata na wewe una moyo wa utoaji, unatoaga kweli kweli. Lakini uwe makini. Kuna wengine ni mawakala, wanatafuta nafsi zilizobeba utajiri. Kwa wanakusanya we. Nyumbani kule tuna watu tunaitwa wachuruzi walanguzi. Sijui maeneo mengine wanaitweje. Lakini nadhani kwenye Kiswahili wanaitwa hivi. Kwa kuna wachuruzi wa kipepo. Wao kazi yao wanachukua mizigo. Hata na mimi nimewahi kufanya hiyo kazi. Naenda huko na salala mahindi Mbeya, kuna kitu ndio kusalala, sijajua mikoa mingine. Unaenda watu wamevuna mahindi, wewe unapita kwenye yale mahindi, unatafuta mahindi, baadaye unaenda kupeleka kwa wauzaji wa aina fulani, nao wale wauzaji nao wanapeleka kwa wauzaji wengine, inaenda hivi. Kwa kuna muuzaji mdogo, kuna muuzaji mkubwa, inaenda hivi. Sasa wako watu ambao huwa wanatumwa na hizi Dark Kingdom, wanatumwa na hizi falme kwamba nendeni mkatafute nafsi zilizobeba utajiri. Nendeni mkatafute nafsi ambazo watoto wana shule, wako vizuri kwenye shule. Nendeni mkatafute nafsi ambazo watoto wako vizuri kwa kampuni tukinani, mambo yatakwenda vizuri. Kwa wanatuma hao watu. Na usisahau hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo, maana yake moyo sawa sawa na nafsi, na kwenye nafsi ndio kwenye utajiri. Kwa hiyo wanafanyaje sasa? Wewe ukitoa pesa ndio wameshakamata nafsi lako. Kwa ana uwezo wa kuisemesha tu ile pesa, nazitaka hizi nafsi za watu. Na ndio maana hata na wewe sasa uliyeokoka, wewe ambaye ni mfanyabiashara, sio unahangaika sana kuombea wateja. Sema amina. Wale wachache waliofanikiwa kununua katika siku hiyo, si ndio nafsi zao wewe? Zile pesa hizo sasa issue. Sikiliza. Watu wa upande wa pili, wao hii Biblia ambayo wewe unaisoma, tatizo unasoma kwa ukariri, unasema mpende jirani yako, wewe unaishia tu hapo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Unashindwa kwenda deep down. Ndio maana tunakosa matokeo ya hii. Biblia imebeba siri nyingi sana. Kama kwani Mama Ebeneza Biblia ikisema hivi, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo, manake moyo sawa sawa na nafsi. Sasa hiyo nafsi wewe unashindwaje kuiombea irudi tena? Unashindwaje kuiombea irudi tena? Ila wewe kazi yako tu ni Bwana nakushukuru umenipa pesa, amina. Na kwa sababu umeomba hivyo lazima upewe hivyo sasa ulivyoomba. Wewe umeomba umeshukuru, hujahitaji tena. Kwani umehitaji tena? Umehitaji huyo mtu arudi? Wewe umemshukuru tu Mungu. Mimi Mungu hiki nilichokipata leo kimenitosha. Huyu mtu simuhitaji arudi tena. Wewe hujai kuona duka lingine wewe unakuwa mtumwa kila siku unaendaga duka hilo. Wengine wajanja, wewe kwa kila siku duka hilo rudi mpaka unakuwa katumwa kwa hilo duka. Wajanja wanajua sheria zilizopo ulimwengu wa roho.
Bwana amekupa pesa, siku umeuza ni 100,000, umeuza 60,000, umeuza 20,000, umeuza 10,000, semesha hizo pesa. Kwa Mungu nakutukuza na kushukuru kwa kuwa Bwana ni wewe uliyewaleta mahali hapa. Na watu Mungu sitaki waendelee kukosa mahali hapa. Wataendelea kuwa hapa hapa na wakawe watumwa wa duka hili katika jina la Yesu. Madamu unajua hizi bidhaa ni bidhaa takatifu, hazina uchawi, hazina uganga. Kila atakaye kula, oh, atapata afya, hatapata tu afya bali zitawajenga kiroho na kimwili. Sema amina. Mungu hizi unasema, unasemesha Mungu hizi ndio nafsi zao. Hawa ndio watu wenyewe hawa. Kuanzia leo watafungwa miguu yao hapa, watakuja kila siku hapa, maana hapa sio pabaya, maana hapana ubaya, hapa ni patakatifu. Watoto wao watabarikiwa. Haleluya, haleluya. Watakapokula vyakula hivi hawataumwa tumbo. Unaombea, unapiga pawa isivyo, wanatakiwa warudi.
Amina.
Wanatakiwa warudi, wanatakiwa warudi. Sema amina. Amina. Sema amina. Kwa wao wanapenyeza hawa watu. Huyu ombaomba huyu akishaipata ile ndiye anapelekwa wakubwa. Kwa wale waganga wanasema okay, hizi ndio pesa walizokupa. Sawa, asante sana. Basi haina shida. Wewe umenipa 100,000, mimi naweza kupata hata 200,000. Kwa hiyo shangaa yule ombaomba amepeleka kule pesa, amepeleka 100,000, amepewa 200,000. Kwa sababu mganga si anajua zitarudi. Anazipulizia na kuzipulizia, anapekua pekua, anaangalia, okay, hii nafsi ni ya mtajiri maskini, anaangalia hey, huyu kilaza hamna kitu chochote, anaona kabisa hii nafsi hii ina kitu, anachukua anaweka pale, zenye kitu anaweka pembeni, zenye kitu anaweka pembeni, zenye utajiri, zenye akili, watu ambao ni wabunifu, wanasiasa, mwanasiasa mkubwa anaweka pembeni. Kwa huyu anakuja sasa kwa mganga, anasema nataka niwe na kibali kwenye siasa. Tayari kuna mtu ameshaacha nafsi ya mtu mwenye akili kwenye siasa, alafu ndio unashangaa huyu anapewa, anasema ana mvuto kwenye siasa. Ameutoa wapi? Kwa mganga. Mganga ameutoa wapi? Maandiko yanasema pasipo yeye Mungu hakuna chochote kilichofanyika wala kilichoumbwa. Mganga haumbi chochote, ila wanaibiwa watu ambao wameshindwa kulinda enzi zao. Yaani tukishindwa kulinda enzi, na huwezi kulinda kama una maarifa. Huwezi kulinda kama una maarifa. Yaani that's why katika mafundisho yaliyopita nikasema hivi, wewe unapoenda kulala, iombee nafsi yako, itiishe kwa damu ya Yesu. Nafsi yako isizurure, nafsi yako isiende kokote ambako Mungu hajataka iende. Mi nafsi yetu muda mwingine inaibiwa. Unashangaa ni nafsi limeenda kuroga. Baadaye wanakuambia yule mlokole muongo, mbona naye tumemwona anaroga? Kumbe wameiona nafsi yako tu ilitekwa ikaibiwa ikaenda kuroga. Unanielewa? Ufunuo sura ile ya 18, ile 14 tumeshaandika. Anasema biashara za miili na nafsi, miili na roho. Kuna wengine wauzaji, yani waganga. Kuna mganga yeye amekusanya miili, mwingine amekusanya roho au amekusanya nafsi, mwingine amekusanya nafsi hana miili. Kwa wanapotaka washughulike na vitu vyao ili wakupige wewe maboya, usiwafuatilie fuatilie. Anaweza akaja mganga roho ya kiganga akavaa mwili wa mshirika ili akupige maboya. Sio kwenye magodauni yao, sio wana vitu vyote. Sema amina. Sema amina. Nimekaa hapo muda mrefu, nataka niende kwenye eneo lingine. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo nimekuambia waganga wanaweza wakawa ni miongoni mwa hao wauzaji na wanunuzi. Lakini pili nikasema hawa wepi, hawa ombaomba nao wanaweza wakawa kwenye hilo eneo. Wao kazi yao ni kukusanya, ni wakusanyaji. Sema amina. Ni wakusanyaji wa bidhaa. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Lakini pili, jambo jingine hapo hapo kwenye eneo la wauzaji na wanunuzi, nataka nifafanue kwa sababu siku ile tuliandika tu wauzaji na wanunuzi. Mambo hayo yanafanyikeje na hao wauzaji ni watu wepi? Ndio kitu ambacho nataka tukifafanue vizuri, ili tunapokuwa baadaye tunapata muda wa kuomba tunapiga vizuri, tuwaelewe hao watu ni watu gani. Sema amina. Watu wengine ambao wapo kwenye kundi hili, kwenye wauzaji na wanunuzi, wanaweza wakawa ni wanaume au wakawa ni wanawake kwenye eneo la uzinzi au la uasherati. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Nimesema hivi, katika hili somo kwa ujumla wake tunaangalia eneo la masoko kwa maana ya aina mbalimbali za masoko. Lakini pili, tunaangalia kwenye masoko lazima wawepo wauzaji na wanunuzi. Hapo nikaa nafafanua kwenye eneo la wauzaji na wanunuzi. Sasa wale waliosoma hisabati naweza nikasema na split the middle term, na kufafanulia kwa lugha nyepesi.
Unaweza kuwa unasema tunataka nipige wauzaji. Sasa kama utapiga wauzaji ambao hawajui, ndio nataka nilikuwa nimeshazungumza hayo, lakini Roho Mtakatifu akaniambia rudi, rejea vitu hivi ili watu wavielewe kwa wepesi zaidi, kwa lugha nyepesi. Kwa hapa tunazungumza kwenye eneo la wauzaji na wanunuzi, ndio wepi hao? Tumeanza waganga, tumeanza wale ombaomba, sasa hivi tumekuja mabinti au wanaume au wanawake wazinzi au waasherati. Nao ni moja ya watu ambao adui amekuwa akiwatumia kama lango la kununua na kuuza, kama lango la kununua na kuuza, la kununua na kuuza, kama lango la kununua na kuuza. Tanielewa vizuri. Tuanze na hili andiko linaloweza kueleweka kwa urahisi zaidi. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kama umeandika haina shida, andika tena Mithali sura ya 5:3 mpaka 6. Hawa watu gani hawa? Wauzaji na wanunuzi. Na wewe ujifunze hata kama unafanya biashara. Sema amina. Twende.
Maana midomo ya malaya,
Okay, sasa mtumishi, nijifunze kama nafanya biashara hii. Biashara ya kimungu sisi. Hii ni biashara. Hapa tunajifunza masoko, maana yake biashara zinafanyika ulimwengu wa roho. Sasa sisi pia kuna kaeneo kwa upande wetu tunakoweza kujifunza. Twende.
maana midomo ya malaya hudondoza
Maana midomo ya malaya, huyu muuzaji au mnunuzi, hudondoza
asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
na kinywa chake ni laini. Na ndio maana wewe unapokuwa mfanyabiashara usikubali mteja wako kizembe tu anaondoka kwenye biashara yako. Anasema maana midomo ya nini?
Midomo yake hudondoza asali.
Anza upya bwana.
Maana midomo ya malaya hudondoza
Maana midomo ya malaya hudondoza,
asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
kinywa chake ni laini. Anajua anachokifanya, kinywa chake ni laini. Sasa wewe unauza biashara, sijui ndo nani unafanya genge, unauza biashara umekauka, utafikiri unafanya maombi ya vita. Sema amina. Sisemi wale wanaouza genge, lakini nakusaidia. Sema amina. Sisi pia tunafanya biashara za kawaida ambazo ni halali kiserikali. Sema amina. Tunajifunza huyu ambaye ni mfanyabiashara anajua anachokifanya. Sasa midomo yake ni laini, inadondoza kama asali, hana ukurupukaji. Utafikiri Nyakyusa anajua kwamba huyu mteja sitakiwi nimpoteze. Na nilipokuwa nimetoka Mbeya, mimi ukiniambia kwamba kuna eneo wapo watu wanaojiuza wanawake, nilikuwa naona sasa miaka hiyo mimi nimekuja Dar es Salaam mwaka 2009. Sasa sentensi hizo niliziona ni ngumu kwamba wako wanawake wanaojiuza. Sasa tuko Mbeya ndio tunasikia sikia eti wanawake wanaojiuza. Nikaona ni neno gumu, hata haliwezekani. Wana sura zinazotabasamu, wana sura ambazo zinavutia, wana maneno ya ukaribishaji kweli kweli. They know business, wanajua business. Na niliwaambia hata hapa, Mungu amekutupa neema, wametokea wageni hapa. Usiongee kivita ndugu yangu. Usiongee kivita. Mtu hawezi kuja kusali hapa. Usiseme ukitaka kama hutaki ondoka, sepa. Acha, usifanye hivyo. Yesu alisema fanyeni kazi yangu kama biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue namna ya kuenda, lazima ujue namna ya kuhudumia watu. Usihudumie watu kivita. Baba Pastor Michael amekutoa huko ofisini, ulikuwa mnafanya maombi, unaweza umetoka, tu umefura. Hapana. Kuna wengine wanahitaji huduma, wamezoea kupanda kwenye ndege. Tukianza kupokea wageni kutoka nje, amekaa kwenye ndege. Nikusaidie nini? Unaongea na mteja Air Express, unaongea na Ethiopian Air. Wale wadada wanaongea. Sasa amefika makimbilio sasa. Vijitu limenuna hivi. Ndio yamkini Mungu amekunyima hata weupe hata kidogo. Pamoja na mafuta yote kupakaa vyote umenyimwa. Sasa sura yenyewe ya kwako nzito. Maneno yenyewe kwako mazito. Au unataka huyo mtu akae hapa? Hawezi kukaa. Wanahitaji pia lugha nzuri za kuongea nao. Sema amina. Maandiko yanasema hivi, unielewe. Maandiko yanasema hivi. Haki yetu isipozidi haki ya mama. Sasa usikae tu kwenye haki. Maana yake sisi vitu vyetu lazima tuzidi watu wote. Yaani kama tunakaribisha mtu, tunampokea mtu kuja hapa kanisani, mi nione kukaribishwa ambako ni zaidi ya wale wanawake wa Ohio. Sasa hivi wamehamia Tabata pale Riverside. Sema amina.
Nione unaongea, unakaribisha watu zaidi yao. Hao hawajui wanachokifanya. Sisi tunajua tunachokifanya. Tunamtekea Mungu watu. Lazima tujue namna ya kuhudumia. Ametoka ni nje, ametoka hapa. Jua anaenda wapi. Mwingine ni mgeni, hajui toilet iko wapi. Unamshangaa tu. Ndio ndugu zangu hapa anakaa, toa tu macho, wahudumiwe vizuri, waelekezwe. Mimi kwenye ndege mara yangu ya kwanza kupanda, wanakuelekeza, wanatoa maelezo vizuri, wanavutia kuongea, wanavutia kutoa maelekezo. Leo mlokole ndio unahudumia watu tu, yani kivita tu. Acha vita, tunamfanyia shetani peke yake. Hatuwafanyii watu vita. Tunamfanyia shetani vita peke yake. Sema amina. Kwa anasema watu wana nini? Wana maneno
ya kudondoza.
Wana maneno ya kudondoza kama asali.
Na kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
Na kinywa chake ni laini kuliko mafuta.
Lakini mwisho wake ni mchungu.
Lakini mwisho wake. Sasa usihangaike na vitu, ndio maana nakwambia wasio haki wakichipu. Waganga wanatoa kila kitu, wanatajirisha, ila mwisho wa wewe kumtumikia mganga ni mbaya. Mwisho wa mtu anayetekwa na malaya ni mbaya. Ni mbaya. Mtu mwingine anasema wanahudumia vizuri kuliko wake zetu, sijui nini nini. Nenda kwenye mitandao. Ndio maana siku hizi dunia imeanza nao kuelimisha ndoa. Kwa mume naye anakuja kwa sababu amekutana na kamalaya huko, anakuja nyumbani anasema unajua mke wangu mbaya. Mbaya wapi? Wewe unajua anachokitaja eti huyo. Mke wako hana ila, ndio maana unamuona yuko hivi, hana maneno mengi ya uongo. Ndio unamuona yuko hivi. Kwa wewe ambaye unanisikia unanifuatilia, ukikuta mume wako au mke wako ana maneno sio mengi ila anakuhudumia tu vizuri, rizika na hicho hicho. Usiseme tu mbona yule kule, mbona yule kule. Wale wanajua, anasema mwisho wa hayo maneno ambayo wewe unayasifia kuwa ni mazuri, mwisho wake ni mchungu. Mwisho wa huyo mwanaume ambaye unasema anakupenda, ambaye unasema anakuhudumia, mwisho wake ni mchungu, ni mbaya. Ni mbaya. Anazungumza hapa, hawa malaya wana maneno matamu, lakini mwisho wake ni mchungu, mbaya. Waganga ni kama vile wanakusaidia, mwisho wake ni mchungu, mbaya. Kesho na kesho kutwa mganga anatakiwa akatoe sadaka. Atazitoa wapi sadaka? Lazima apekue kwenye daftari kake watu walio atendi kwenye hema yake, ndiye anatoa sadaka. Akikushindwa wewe, ndugu yako au ndugu yake. Mganga ananisaidia. Wote hao ni malaya watupu. Ila malaya wao unatofautiana tu. Wote ni wabaya, wabaya, wabaya. Hawana uzuri wowote. Ni maagenti wa ufalme wa giza. Kazi yao ni kununua vitu. Kuna vitu wanavinunua. Ndio maana anakuja kwa lugha laini, anakuja kwa maneno ya kubembeleza. Wamemwaidia vitu vingi vikubwa kule, kwa lazima aje kwako kwa kubembeleza. Umewahi kuona mtu ambaye ni dalali amewambia ukiuza hii ardhi utapata milioni 50. Wewe ukienda pale mteja utadanganywa watu ambao hapana njia, utaambiwa njia ipo. Kwa nini? Anajua atakachokwenda kukipata. Na baada ya hapo akikudanganya, matokeo yake ni machungu, lakini maneno anaongea na wewe ni matamu. Hapa pazuri sana, hapa na mafuriko, pazuri kila kitu hapa, yaani hapa umepata kweli hapa. Lakini anajua anachokilenga. Wanajua hao watu, wanajua wanachokilenga, wanajua wao wanafanya biashara, wanajua kuna vitu wanavinunua. Usiwaone wale wanafanya vile. Kuna wengine ni maagent wa masatanisti. Wao wanasema wanafanya uzinzi pale. Wanajua wanachokifanya, wananunua viungo vya wanaume, wananunua vitu mbalimbali pale. Kuna biashara wanafanya. Wao wanasema wanafanya tu uzinzi. Ni mawakala wengine wa ufalme wa giza. Wanajua wanachokifanya, wananunua nguvu za kiume za watu. Unajiuliza, wewe mwanaume, nguvu za kiume ulipeleka wapi? Imejitokeza. Lakini usisahau, nimezungumza muda mwingine, kuna vitu ambavyo huyu muuzaji wa kwanza anaweza akauza pasipo yeye mwenyewe kujua pia. Yaani kwamba akili yake haikuhusishwa. Mwingine akatokea tu ameota ndoto. Kuota ndoto amezini na mwanamke, kumbe amezini na mwanamke ambaye ametegwa. Yaani mwanamke alikuja, alivalishwa nafsi, akapewa mwili wa mtu mwingine. Lengo ni kwa ajili ya kuja kuiba baadhi ya vitu fulani. Kwa baada ya hilo tendo la ndoa la usiku la gizani la kitapeli, unashangaa huyu ameharibikiwa. Unanielewa sio? Nataka nikuoneshe namna ambavyo wananunua na kuuza ulimwengu wa roho. Kwa kuna wengine ni wanawake, wanaume ambao kazi yao wao, kuna vitu wanavitafuta kwa wanawake, kuna vitu wanavitafuta kwa wanaume. Wakishavipata wanaondoka, na wakishavipata hiyo vitu kuna sehemu wanaenda kuvipeleka sasa kwenye kuuza soko la jumla. Tunaona hawa watu wanapita wanatafuta makopo huko. Wakipata makopo wanapeleka wapi? Wanaenda kupeleka kwa wale Kwa wale wauzaji wakubwa, alafu ndio wanawapa tena pesa. Ndivyo ilivyo hata kwenye mambo hayo. Kuna watu wananunua viungo vya kike, kuna watu wananunua viungo vya kiume, kuna watu wananunua matumbo ya uzazi ya kike, kuna watu wanauza matumbo ya uzazi wa kike, matumbo ya uzazi ya wanawake. Wananunua na kuuza. Wananunuaje? Wananunua kwa uzinzi, wananunua kwa uasherati. Matendo hayo yakifanyika, vitu hivyo vinakuwa vimeuzwa. Baadaye wanakwenda kuuza mahala kwingine. Ndio maana huyu anaenda sasa, anasema nataka mtoto. Huyu anaenda nataka nibarikiwe. Unasema baraka mganga amezitoa wapi? Amezitoa kuna mahali ya riba. Waganga ni wezi.
Amen.
Waganga ni wezi. Sema amina. Sema amina. Wangapi mnanielewa? Wangapi mnanielewa vizuri? Okay. Kwa hiyo tumeiona hiyo pati nyingine. Sema amina. Tumeiona hiyo pati nyingine kwenye hilo eneo la wauzaji na wanunuzi walioko ulimwengu wa roho. Hiyo pati ya ambao kwamba kuna watu wanaume au wanawake ambao wanapenyezwa ulimwengu wa mwili, lakini lengo lao ni kuiba. Kuna vitu wanaviiba, kuna vitu wanaviiba, na wakisha kuviiba ndio wanakwenda kuviuza. Usisahau kule ambako nadhani jana nikazungumza nikasema, kuna wanaouza nafsi, kuna wanaouza mwili. Hivyo kumbuka hizo tunazizungumza kama bidhaa zinazouzwa ulimwengu wa roho kwenye hayo masoko. Bwana Yesu asifiwe. Bidhaa ambazo zinakuwa zinauzwa kwenye hayo masoko, bidhaa zinazokuwa zinauzwa kwenye hayo masoko. Okay, bado hatujamaliza kwenye hilo eneo. Nadhani maandiko ambayo tumetaja andiko moja. Okay, twende andiko lingine. Kwa hiyo tumeona kwenye hilo eneo la kwanza kwamba huyu anakuja kwa maneno mazuri, lakini kwa sababu anajua anachokifikiria na anajua ambacho atakipata, kwa atatumia jitihada zozote zile atakazoweza kuzitumia, kwa sababu mbele yeye ana malipo. Ndio maana anasema mwisho wake ni mchungu, ni mchungu. Kuna mwingine nimekuambia, na hapo ni two way traffic. Nadhani naweza nika okay, nadhani hicho kingine, nadhani yes, nadhani nikakizungumza hapo hapo. Kuna wengine ambao wanatafuta, yani ni mwanamke, yeye ni spy wa kiroho. Anaweza pia akawa ni mwanaume, yeye ni spy wa kiroho. Utanielewa anapozungumza hivyo. Nazungumza ni wale wapelelezi, ni mawakala wa kiroho ambao kazi yao kuna vitu wanavyoviwinda. Usisahau, sema amina. Yuko ambaye yeye ndio muuzaji, wanasema wale wafanyabiashara wanaitwa madila. Kuna wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo. Lakini pili, kuna wakusanyaji wa vitu wanaokusanya vitu kuvileta kwenye lile eneo. Sasa hapa kwenye lile eneo wanaweza wakatumwa wanaume, wanaweza wakatumwa wanawake, wakakusanya nyota za watu, wakakusanya nafsi za watu, wakakusanya utajiri wa watu. Kwa wanawaachilia kwenye maeneo mbalimbali. Wataachilia kwa waganga, wataachilia nimekuambia kwa ombaomba, wataachilia kwa wanaume au kwa wanawake ambao wanajiingiza kwenye mazingira ya uzinzi au uasherati. Lengo lao ni kuwinda vitu ambavyo waganga watavitumia kwenye madhabahu zao. Hauwezi ukaenda kwa mganga asikupe kitu, lazima akupe. Lakini hicho anachokupa kimetolewa kwa watu. Shetani kama shetani hajawahi kuwa na kitu. Biblia yangu ndivyo inavyoniambia. Kwa kama atakupa kitu, ni kitu ambacho kuna mtu ameibiwa. Na ndio maana katika mafundisho mtu mmoja akaniambia, Pastor, mtu wewe akikusikiliza vizuri, dhambi ya uzinzi hawezi kuja kufanya. Yaani ukikuta mtu anazini ni kwa sababu hajajua hatari au hasara za kuzini. Acha tu hii ya kwamba unapozini unatenda dhambi. Hiyo nyepesi sana. Ya kuzini kwamba unatenda dhambi unamkasirisha Mungu, hiyo ni nyepesi sana. Lazima ujue kwamba unapozini nje ya ndoa, ujue kuna wakati katika kuzini kwako unauza na unanunua. Narudia tena, yaani unapoenda kuzini, katika kuzini kwako ujue kabisa kwamba unauza na unanunua. Kwa hawa watu nao wanakuwa kama waganga, kama tulivyosema kwamba ukienda kwa mganga lazima ujue kwamba unaenda kupata au kupoteza, au vyote viwili kwa mpigo. Yaani umepata na kupoteza, umepata utajiri na kupoteza watoto, umepoteza watoto na kupata utajiri. Au na mwingine Vyote kwa viwili. Ulianza kupata utajiri ukapoteza na watoto. Nalienda Mtwara nikakutana na mama mmoja, watoto wake wote watano amelamba wote, afu maskini tu kapuku. Sasa hivi anatamani watoto wa mtu mwingine. Nikamwambia nikija kukukuta ulimwengu wa roho nitakupasua pasua. Umekula watoto wako watano, afu bado maskini unataka na watoto wa watu wengine. Sasa huyu unafikiri aliyeambiwa kwamba ukila watoto wako utakuwa mchawi, yeye aliona anapata. Kwa amejikuta vyote amepoteza, watoto, hata ushirikina wenyewe nao hutaturoga wengine, utakunywa damu za watu wengine, za kwetu hautakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Narudi nazungumza hapa kwamba ukitaka uchukie vizuri dhambi ya uzinzi au uasherati, ujue unapozini na mtu yoyote yule kuna vitu unapoteza, kwa sababu you never know. Na wewe mwenyewe mpaka uende kuzini, wewe mwenyewe si hauna Mungu tu kabisa. Na kama hauna Mungu, maana yake ujue kuna mtu unaweza kukutana naye, yeye ni wakala wa kununua. Ananunua nini? Ananunua nyota za watu wenye akili. Ananunua nini? Ananunua viungo vya uzazi. Kwa kuzini naye mara moja ukapoteza watoto wako. Yaani usije ukazaa. Kwa nini? Kwa sababu mfuko wa uzazi uliibiwa, akapewa mtu mwingine, au ukachukuliwa. Nimekuambia hao ni wakusanyaji, yani wanawake au wanaume wanaweza wakawa ni wakusanyaji wa baadhi ya vitu ambavyo ni most wanted katika ufalme wa giza kwenye maghala yao. Wakiona vitu vimepungua wanaachilia. Na ndio maana nyakati za sikukuu ndizo nyakati za hatari. Unapoona uchafu mkubwa unafanyika ulimwengu wa roho, ujue pia unaongeza nguvu za kiroho za shetani, ufalme wa giza. Usishadadie sana, unatakiwa ukasirike sana. Ukiona mabaya yanapiga miziki, watu wanafanya vitu vya ovyo, ujue nguvu ya mpinzani wako kwenye hilo eneo ujue imeongezeka sana. Kwa mna wale ambao mnakaa kwenye mabaa, jirani na mabaa, jirani na hayo manini, ujue kwenye hilo eneo maana yake siku hiyo linachafuliwa isivyo kawaida. Yaani kuna nguvu ya ufalme wa giza unainuka usivyo wa kawaida. Wewe kama unakaa sehemu, piga marufuku sana baa zisiwepo kwenye hayo maeneo. Najua wengine watainuka wanaonisikiliza mahala popote pale. Utainuka utasema na tutakupiga marufuku makanisa. Angalia kazi ya kanisa, angalia kazi ya baa. Ndio utaangalia, utachagua mwenyewe. Lakini lazima uelewe kanisa limezaliwa na Mungu, huwezi kulishinda katika jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Kwa kuna mwanaume utakutana naye ataiba nyota yako ya mafanikio. Kwa sababu hiyo nyota yako inahitajika kwenye ghala fulani, kumepungukiwa bidhaa. Kuna mtu tazini naye ni mwanaume, kumbe lengo la huyo mwanaume ametumwa kwako kuja kuiba baadhi ya vitu fulani vya kiroho. Baada tu unasema kuna vitu vinaondoka. Vitu, lakini yeye ndiye ametumika kama vile mlango wa kukusanya, kama wale wanaonunua makopo wanaopita huko. Makopo, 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 wananunua makopo, kuna sehemu wanayapeleka. Ukijua hatari, ukijua ubaya wa dhambi kwa namna hii, kwa jinsi hii, huwezi kwenda kuzini, huwezi kwenda kufanya uasherati. Acha mafundisho mepesi tu kusema ukizini unatenda dhambi. Acha kutenda dhambi. Mbali na kutenda dhambi, ujue kuna vitu unapoteza. Ujue kuna namna mmoja au nyingine wewe unajiuza. Oh my God, mchungaji, mimi najiuzeje? Wewe ujiuzi kule Tabata Riverside. Ila kuna namna nyingine unajiuza ulimwengu wa roho. Kuna vitu unapoteza pasipo wewe kujua. Tunasema kuna vitu baadaye haviendi, kumbe kuna mahali uliuza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muda mwingine wewe unaweza usijue kwamba unauza. Yaani wewe umeenda kuzini na mtu, wewe usijue kama unauza. Lakini yule mwingine yeye anajua. Na muda mwingine wote wawili mnaweza msijue. Kwa sababu kupo namna ya mtu anaweza kana anatumiwa na ufalme wa giza hata pasipo yeye mwenyewe kujua. Kuna hao tunawaita carriers. Carriers ni watu ambao wanabebeshwa kusudi la ufalme wa giza kwa muda muda, kama ilivyo katika mambo ya kiroho kwa habari ya karama na huduma. Huduma ni kitu ambacho ni continuous, yani kiko kwenye maisha ya mtu kila siku. Lakini karama ni kitu ambacho kinaachiliwa kwa mtu kwa moment kwa ajili ya kumsaidia kwenye kutenda kazi za kiroho, baada ya hapo kinaondoka. Hizo ndio zinaitwa karama. Kwa ulimwengu wa roho kuna watu wanapewa karama za muda. Anafanya kazi kwa masaa mawili amemaliza. Mtu mmoja Mungu akaniambia hana shida, ila amepewa kitu cha kufanya ndani ya masaa machache utakaokutana naye. Unaona? Kwa yeye kama yeye anaweza akanena kwa lugha, hana shida yoyote. Sema amina.
Anaweza akawa yuko vizuri kabisa kwenye kila kitu, lakini sasa hapo usiseme hivi, Bwana mimi ni powerful, mimi mchungaji Michael. Mungu akitoa tahadhari, wewe tii, ona namna ya kuescape. Usiseme nitampiga maombi ya vita, Tulia, msikilize Mungu, kwa sababu tunashinda vita vya kiroho kwa kumtii Mungu. Hatushindi vita vya kiroho kwa maombi ya kufunga, ya kuwa na uzoefu sana, ya kushika mafundisho ya Apostle Michael. Mafundisho yatakuwa na maana kama tutafanikiwa kutii, kuwa watii. Mafundisho yanaweza kapoteza maana kama tutakuwa sio watii mbele za Mungu. Anasema mtiini Mungu ndipo mumpinge shetani. Maana yake kumbe watakatifu tunakuwa na nguvu ya kumshinda shetani kwa sababu ya kufanikiwa kuwa watiifu mbele za Mungu. Hatumshindi shetani kwa sababu tuna uzoefu. No, haiko hivyo. Na ni kwa rehema za Mungu ndio maana hatuangamii. Sio kama tuna manguvu kivyo, hapana. Hata mimi sina manguvu kivyo. Ila ni ile namna ya kuendelea kumtii Mungu ndiyo ambayo inanifanya niwe juu ya adui zangu. Sema amina. Amen. Sema amina. Kwa vitu hivyo navyo ni vya muhimu. Ni vizuri ukajua unapofanya vitu vya namna kama hiyo, ujue kabisa kuna mambo hayo yanakuwa yanafanyika ulimwengu wa roho. Sema amina. Sema amina. Na kupanua ufahamu ili tunapokwenda kuomba kushughulikia, tushughulikie vizuri. Maana yake kuna wakati tunatakiwa tuwapige wauzaji na wanunuzi walionunua kitu chako chochote. Kuna wengine wamenunua nafsi yako. Usisahau nimezungumza kwa habari ya bidhaa zilizopo ulimwengu wa roho. Sema amina. Okay, no. Tumezungumza habari ya nini? Ya mabinti, wanaume au wanawake ambao muda mwingine huwa wanafanyika kama marango ya kununua na kuuza, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ya kununua na kuuza. Lakini kipengele kingine kinachofuata, kipengele namba 3, ni bidhaa zinazouzwa sokoni. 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 Bidhaa zinazouzwa wapi? Zinazouzwa sokoni. Maana yake viko viungo vya wanadamu, viungo kabisa, viungo vya wanadamu. Hizo ni bidhaa zinazouzwa sokoni kwenye masoko yaliyopo ulimwengu wa roho. Viungo vya wanadamu, nyota au nafsi au miili ya watu. Nyota, nafsi au miili ya watu. Sema amina. Kumbuka, usisahau tunapozungumza nyota au nafsi, hapo tunazungumza kwa upana wake, utajiri, umaarufu, kiwe kibali, vitu vyote viko hapo. Sema amina. Kwa hili somo limebeba zaidi maeneo haya matatu: masoko, lakini eneo lingine la pili wauzaji, wanunuzi. Eneo la tatu ni kwenye eneo la bidhaa zinazouzwa sokoni. Angalia kilichofanyika hapa. Twende kwenye kile kitabu cha Wafalme ambacho ulikiandika wakati ule, Wafalme wa Kwanza sura ya 4, Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Lezoli kaya nzoto la mashakata. Neema ya Bwana iwe juu yetu, neema ya kufungua, neema ya kufunguliwa, neema ya chochote kile ambacho kimeibiwa ulimwengu wa roho na kinashikiliwa na wauzaji na kinashikiliwa na wanunuzi, kiko masokoni, vingine viko kwenye magodown. Katika jina la Yesu Kristo, leo vikatoke. Leo vikatoke. Leo vikatoke. Leo vikatoke katika jina la Yesu. Lazima tufanikiwe kuyaishia maisha ambayo Bwana ametukusudia katika jina la Yesu Kristo. Soma hapo, angalia Biblia inavyozungumza. Twende.
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake,
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo
aufuate miungu mingine.
Maana yake hawa walikuwa ni wanawake waliokuwa wameenda kwa Suleiman. Lengo ilikuwa ni kwenda kuiba, lengo ilikuwa ni kwenda kununua kipawa alichokuwa nacho. Ndio maana anasema wakaenda kwa ajili ya kumgeuza moyo. Sasa Biblia inazungumza Kiswahili cha Kimwamvita, sio kuugeuza moyo. Swala ni kuchukua alichokuwa nacho wakampa moyo mwingine. Sema amina.
Amen.
Anaposema kumgeuza moyo, sio kumgeuza, waligeuzeje moyo? Si unafafanua mwenyewe, waligeuzeje moyo? Waliufanya mbele nyuma, waliufanya chini juu? Hapana. Kilichofanyika ni kumpa moyo mwingine. Wakauchukua ule moyo wanawake. Maana yake kumbuka Biblia inazungumza hawa walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wanaabudu miungu ya Ashtoreth. Walikuwa ni wanawake ambao walikuwa wanaabudu miungu ya Ashtoreth, miungu mike, miungu ambayo ilikuwa imejaa ukahaba. Wakawa wameenda, lengo la kwenda kwa Suleiman, kuna kitu walikuwa wanakitaka.
Kuna bidhaa walikuwa wanaitamani waichukue ndani ya Sulemani. Wataichukueje hiyo bidhaa? Wakatuma wanawake wa kutosha. Sulemani alipokwenda kuzini nao, wakaugeuza ule moyo wa Sulemani. Kwa lugha nyingine nyepesi, wakachukua moyo mzuri wa Sulemani, ule moyo wa uchaji, ule moyo wa kumwogopa Mungu. Sulemani akaiandamia miungu mingine, miungu ya Mashtoreth, akaanza kuabudu mungu mwingine, sio Mungu wa baba yake Daudi. Lakini walipateje huo moyo wa Sulemani? Walipateje hiyo nafsi ya Sulemani iliyokuwa imejaa hekima? Sema amina. Walipateje? Ni pale ambapo walifanikiwa kutuma wanawake wenye miungu mingine, kutuma wanawake ambao ndani yao wamewekewa vitu ambavyo ni vinanasa, vinachukua. Sema amina. Sema amina. Wachimbaji wa madini nadhani wanasema wana namna fulani ya, nimesahau jina lake, siku moja nilikuwa napeleleza peleleza, wanasema wana udongo fulani wanauchanganya kwenye udongo. Kwa hiyo kama madini yapo kwenye udongo, madini yale yananasa kwenye baadhi ya kitu, nimesahau jina lake. Kwa hiyo unakuta wanakuwepo watu kama hao pia ulimwengu wa roho. Wanapoambatana na watu wengine unashangaa kuna vitu vinatoka kwa wale watu vinakuja, lakini hao walitumwa kwa lengo la kutafuta kitu kilicho ndani ya huyo mtu, kama ambavyo hawa watu tunawaangalia hapa. Angalia kitabu kingine pia cha Mithali 6 mstari wa 32.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Yeye anayezini na mwanamke. Sasa hapa usijitenge wewe mwanaume unayezini na, usijitenge mwana, anasema yeye nani afanye nini?
Mtu azinie na mwanamke.
Mtu azinie na mwanamke ni sawa na mtu azinie pia na mwanaume.
hana akili
Sema amina. Sasa hii ilikuwa ni back part ya mama yake Suleiman akimfunda mtoto wake wa kiume. Kwa anamwandaa kwenda kuolewa, kwenda kuoa. Ndiye anamwambia hivi, mtu anayezini na mwanamke, mtu azinie na nani?
Na mwanamke hana
Mtu azinie, anamkanya mtoto wake wa kiume atakapozini na mwanamke hana akili. Sasa wewe usijitenge, usizime data wewe mwingine. Hapa hapa na mimi kama namfanyia kitchen party mtoto wangu wa kike, nitamwambia mtu yoyote azinie na mwanaume hana akili. Hana akili. Kwa huyu alikuwa anazungumza na mtoto wake wa kiume, mwanamke anaongea na mtoto wake wa kiume, mwanamke anaongea. Na ndio maana kitabu hiki wengi wanakipotosha, kwa sababu maeneo yale ambayo muda mwingine wanasema, maeneo yale mengine wanaona kama vile anakandamizwa, yani hata wanaume wanayatumia maneno mabaya ya Mithali, wao wakijitenga. Yako maneno sio nini, mwanamke mpumbavu, si nini nini, huibomoa nyumba yake mikono yake mwenyewe. Sasa ni kama vile mwanaume mpumbavu wewe. Yaani ni kama vile mwanaume mpumbavu. Sasa unafikiri wanaume wapumbavu wao? Kwani upumbavu ni nini? Upumbavu ni roho ya kipumbavu. Yenyewe inafamia tu wanawake, wanaume yenyewe haiwataki kabisa. Kwa hiyo kuna shetani anayewaendea wanawake na kuna shetani anayewaendea wanaume tu. Shetani ni shetani. Yoyote ambaye anafungua mlango anaingia kwake. Sema amina. Kwa lazima uelewe muktadha, nani aliyekuwa anaongea, alikuwa anaongea na watu gani, na wewe fafanua neno hivyo. Wewe lichukue kwa ujumla. Wapo pia wanaume ambao nao wanaharibu nyumba zao kwa mikono yao wenyewe, sio tu wanawake. Sema amina. Wako mbona wanaume wengi wanaharibu nyumba zao kwa mikono yao wenyewe? Lakini ndio hivyo, kwa sababu tumekaririshwa. Na bahati nzuri Biblia sasa. Biblia ni kitabu ambacho kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kinazungumza mila na desturi za Wayahudi. Na hata kanisa na baadhi ya makanisa mengi nao yamekopi, yanashindwa kuelewa content, yanachukua mila na desturi za Wayahudi. Na watu wanasema mbona hata Yesu naye alifanya hivi? Kwa mfano, mila ya Wayahudi ndio mila ambazo nadhani kwa kipande kikubwa zinatumiwa na Waislamu. Sema amina. Yaani mila na desturi za Kiyahudi ndizo mila ambazo kwa kipande kikubwa zinatumiwa na Waislamu. Kuvaa vizuri, kuvaa kujifunika mpaka chini na kuvaa vile wanavyoweza kuvaa. Lakini wakati mwingine wanawake hawakuruhusiwa kwenye decision making, walikuwa wanatengwa. Sema amina. Walikuwa wanafukuzwa kabisa, hawakuwa wanatakiwa. Ndivyo ilivyokuwa wakati ule. Sema amina. Ndivyo ilivyo hata Waislamu. Unaona kuna vitu vikiwa konki, wanawake wanaondoshwa. Wanapoenda misibani wanawake hawaendi. Zile ni mila za Kiyahudi. Sasa neno la Mungu inabidi uwe makini sana unapolichukua. Biblia imeandikwa kwa maneno yako ya wanadamu, yani wanadamu, yani Biblia yako hiyo ndani kuna wanadamu wameongea, ndani kuna Mungu ameongea, Ndani ya Biblia kuna shetani ameongea. Mwingine mbishi anasema shetani ameongea, ndio. Kwani aliposema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu sijui anguka hapa, ni Mungu aliongea? Kwani Bwana Mungu ndiye amesema hivi? Hivi eti Mungu amesema hivi? Kwani nani? Sio shetani huyu? Sasa kwa unapokuwa unachambua lazima utumie pia akili pamoja na Roho Mtakatifu ili ujue namna ya kutumia. Unaweza ukachukua mila ukataka uziingize liwe fundisho, pia itakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nyakati hizi mtu anasema hawezi mtu kuwa askofu mwanamke. Na anasema hivi kwa sababu Yesu hakuweka mtume mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwanamke hatakiwi kuhubiri kwa sababu Yesu alikuwa hajawahi kumweka mwanamke mtume. Kuna vitu ambavyo Yesu alivifanya vingine vya mficho ili aextend utumishi wake usije ukakatishwa mapema. Kwa ni kama vile alikuwa anakubaliana na mila baadhi, lakini sio kwamba alikuwa ni mhubiri mila. Maana hata leo wewe ukienda kwa watu wa Masai, kavae rigorole tu ili uweze kuchukulia nao wahubirie. Sema amina. Ndivyo ambavyo Yesu alifanya. Sasa mimi leo nikienda kwa Masai nikavaa gorole, sio kama gorole nalipenda. Kwa sio kanitwisha kibarua kwamba gorole nalipenda, hapana. Nitavaa ili nichukuliane nao niweze kutimiza kile ambacho Mungu amenikusudia. Soma maandiko vizuri. Yako maandiko yanayozungumza tu general. Usiliandike hili. Yoeli ile sura ile ya pili na ule mstari wa ngapi? Wa 25 anasema Roho wa Bwana anasema nyakati zitakuja ambazo Mungu atamwaga roho wake juu ya wote wenye nini? Wanawake hawana mwili, eh? Wanawake hawana mwili. Wana mwili. Sasa Mungu alisema atamwaga roho wake juu ya wote, wote, wa kiume na wa kike. Anasema watatabiri, anasema watahubiri. Maana yake swala la hizi ni mila tu. Mwingine anasema mbona kipindi cha Yesu wanawake hawakuwepo kwenye miongoni mwa wale mitume? Kwa hiyo sasa hakuna haja nao kuwa wakufunzi, hakuna haja kuwa wahubiri. Chukua maneno ya jumla. Maneno ya jumla ndo hayo ya Yoeli, kasome Matendo ya Mitume si sura ngapi pale, kayasome hayo, ndio mafundisho ya jumla. Kwa hata wewe mwanamke sasa usikae kinyonge. Ndio maana hata leo hilo swala limeathiri hata kwenye mambo ya kimaendeleo. Wanawake wengi wamekuwa nyuma kwa sababu wameshaaminishwa kwamba wanaotakiwa wawe mbele hata kimafanikio ni wanaume. Mungu anasema hivi, nitabariki kazi za mikono yenu. Hakusema nitabariki kazi za wanaume na za wanawake, za wanaume tu. Hapana. Leo watu wengi wanategemea wanaume ndio wawe ma CEO, wawe ni wafungua makampuni. Ndio mentality, kwa sababu kutoka anamuona rais mwanaume, nani waziri mwanaume, hivyo hivyo. Kwa kila eneo yeye anataka mwanamke aongozwe tu. Na mpaka sasa hivi tumetengeneza mpaka mabinti wavivu wa kufanya kazi. Anaweka tu macho kodo kutafuta wanaume wenye pesa. Anajua kwamba yeye kazi yake ni kutafuta pesa kutoka kwa wanaume tu. Lakini haiko hivyo. Mungu anasema atabariki kazi za mikono yetu. Sikiliza, ukiyajua mafundisho vizuri utaweza kudai. Dai hata wewe mwenyewe kuwa mtu ambaye ni mwanzilishi wa kampuni fulani. Wewe mwanamke dai. Nitafungua kampuni fulani, nitafungua NGO fulani, nitafungua enterprise fulani. Wewe mwenyewe, kwa sababu yako maandiko yanayokuinsist, yako maandiko yanayokuemphasize. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa ukijijua, na ndio maana ni vizuri sana ukawa unafanikiwa kujitambulisha sawa sawa neno la Mungu linavyoweza kukutambulisha, utafanikiwa sana. Usisahau niko tu kwenye eneo hili la kwamba katika hili somo tumeviangalia vitu hivyo, bidhaa ambazo muda mwingine zinakuwa zinanunuliwa kwenye masoko. Zaidi sana tulijikita katika siku hizo mbili kutoka kwenye hivyo ambao nilikuwa nazungumza, kuna nafsi na roho, nafsi na nini? Nafsi na mwili, vitu ambavyo vinauzwa na kununuliwa. Kuna watu ambao wanatumwa kuuza, kutafuta na kisha kuviuza. Ndo maeneo kama hayo ambayo tumekwisha kutangulia kupita. Kuna mwingine ni mwanamke, kuna mwingine ni ombaomba, kuna mwingine ni mganga. Wanatafuta vitu hivyo, wanatafuta, wanatafuta, wanatafuta. Usisahau sasa na summarize ili tufinalize tuende kwenye maombi. Maana yake kuna waganga, kuna hao watu wanaume vitu gani, kuna hao ambao ni maomba omba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wale omba omba wale ambao tunaoneaga huruma, kuna waganga. Hawa wapo kwenye eneo la wauzaji na wanunuzi ambao kazi yao ni kununua na kuuza miili sasa, nafsi sasa, viungo vya wanadamu na mambo mengine mengi ambao wanafanya kazi ya kuuza na kununua. Nimeeleweka mpaka hapo? Kwamba hivyo vitu vitatu ambavyo kwa leo nimeviangalia, Naamini vitu vingine pia tutaendelea kama Mungu atatupa neema tena kesho. Sema amina. Sema amina. Tutaviangalia vitu vingine ambavyo vinafanya kazi ya kuuza na kununua. Lakini kwa leo hivyo nilivyovitaja sasa, utakuta kwamba ndivyo ambavyo vinakuwa vinaathiri na ndivyo ambavyo maeneo hayo tunakuwa tunaacha vitu vyetu huko. Haufanikiwi, hauendelei, vitu havitoki, mambo magumu. Kuna mahali ambako